Simba tuna asili ya ukubwa. Klabu yoyote kubwa duniani huwa haipigi peleche peleche, haipigi mayoyo kama watoto wadogo. Ngoma za watoto siku zote hazikeshi, ila ngoma za wakubwa ndio zinazokesha. Kwa hiyo Simba tunafanya usajili kwa kutumia utu uzima wetu na ukubwa wetu, maana hatupigi makelele. Siku zote nishakwambia watu, sawa? Hawa kazi yao wanabwatuka bwatuka, si tukiona wao ndio wanakimbilia, lakini mwisho wa siku safari hii tumewachezea mchezo waangaisha bwege, wajifanya jua, kumbe wanaungua jua, wamenasia kwenye mtego wetu.
Sa huyu anaongelea Simba ya Uchebe ya Kagera ndo anayoiongelea, ila Simba ya sasa hivi sio Simba. Mimi nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati kwa huu moto na usajili. Pale roundabout Dodoma nimemtupa bara, apiti mtu. Nanyang'anya wachezaji mimi. Mimi ni mkubwa na injinia rais wa Yanga tumemtuma, sio kwa ajili ya kuitengeneza Yanga tu na kuibomoa Simba. Ndio sifa ya kwanza ya injinia. Ili uwe kiongozi bora, penda kwanza timu, usipende pesa. Huyu muhindi Mo Dewji kwanza anapenda mane, lakini injinia yeye anaipenda Yanga Africans, ndio maana anafanya kitu bora. Narudieni tena, tutaifunga Simba mpaka serikali yetu tukufu itasema a jifanye kufungwa ili hao watu watibika akili. Narudia tena, tutaifunga Simba mpaka sisi Yanga tutagombana sisi kwa sisi. Kuna baadhi wana Yanga wanasema tukubali kufungwa na kuna wengine wanasema hatukubali kufungwa.
Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Mimi malaika wa Simba nishawaeleza tokea awali kwamba ni mwisho wa kufungwa Simba na Yanga ilikuwa ni msimu huu, mechi tarehe 25. Kuanzia msimu huu unaanza 25 26, ninawahakikishia Watanzania wote, sawa, Yanga akitufunga mara ya sita, nishasema Yanga akitufunga mara ya sita, mimi hata hadi natoa.
Hey.
Eh? Watoa?
Haya
Yaani Yanga Afrika, Yanga hii akitufunga mara ya sita, mimi malaika Simba natoa hadi yangu.
Hali gani?
Wana Yanga popote pale wakiniona, wachukue pilipili wazitwange, wazitwange, alafu wazichukue watie kwenye ndoo ya maji, sawa, alafu wanikamate. Naomba usinione huruma, wanikamate, wanivue nguo zote, waniogeshe yale maji ya pilipili.
Kufunga mara.
Nikiwa kipofu family line, nikifunga mara sita.
kaka, tuongee vizuri. Ana mchezaji gani? Ana mtu gani? Ana kiongozi gani mwenye akili? Viongozi wenye njaa waje waiongoze Simba. Wewe usiwape moyo, tulia, tuongee ukweli. Simba hamna chochote. Mimi na dua yangu, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Mo Dewji, naomba Mo Dewji umbadilishe au mgeuze awe msikiti. Alafu Waislamu tuongee serious, ndugu mwandishi wa habari. Duniani ni timu gani imefungwa mara 5 mfululizo na mpinzani? Hiyo timu sio timu. Simba sasa hivi hamna kitu. Simba ni mbovu. Simba inawaumiza washabiki wa Simba, wameharibika kisaikolojia. Watafuteni madaktari. Narudieni tena, serikali yetu mpaka itakuja kufanyaje? Kuamulia ugomvi. Tutaifunga Simba mpaka serikali itasema hapa basi. Mpaka washabiki wa Simba wataenda wataandamana, watapigeni magoti kuomba Yanga akubali kufungwa.
Hiyo haiwezekani.
Huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida. Huu moto ulioisha ilikuwa ni petroli, sasa tunawasha wa gesi. Wewe unamjua Konta Bara? Konta Bara namjua. Doga anatisha. Doga ana miaka 19, Konta Bara. Alikimbia akaipita farasi. Konta Bara pale roundabout. Aucho yule yuko mara 10. Nakwambia wewe dogo, ngao ya hisani, usinikimbie. Usikubali Singida akufunge. Utanikimbia unaogopa kufungwa mara 6.
Sawa, na ndio maana sita. Ile namba sita tu, ile hata tuliseme Watanzania wajue, yule kijana ambaye walisema haiwezekani, sasa imewezekana. Feisal, mimi niwaambie Feisal Toto, sawa, msimu unaanza, yuko pale Simba Msimbazi, anacheza namba 6. Ile sita ile ndio sita ya Feisal, na hii mimi ndio nimwaibia asili kwanza mjue.
Fei anakuja Simba.
Wallahi wa billahi, yani hiyo nawahakikishia, na malaika wa Simba sijawahi kuongopa chochote anachokisema kipo sawa. Ile namba 6 ya Feisal ndio inakaa pale Msimbazi. Huu msimu ukianza huu, mimi naambie kweli, tuna Kante, tuna Feisal. Huu msimu ukianza, mama yangu, huu msimu ukianza, hawa watoto ambao wanapiga makelele wanaenda kufanya usajili kumchukua Conte. Ile Conte tumwaingiza choo cha kike.
Umeingia?
Yule Conte tumwaingiza choo cha kike. Mwanzo tulijua kwamba ni nani anauza siri zetu pale Simba. Baadaye tukajua kumbe kuna kijana pale ambaye anauza siri.
Tukaamua katika mkataba wetu kaandika jina la Conte. Huyu Conte ndo tunamtaka sisi. Kumbe sisi tulikuwa tunataka ni Kante, sio Conte. Amepiga picha kawapeleka kina engineer. Mwisho wa siku amejaa kwenye upepo. Wamemtoa Conte. Sisi Simba tuko well, tuko well, na niwahakikishie mashabiki wote wa Simba na Watanzania wote tujiandae kupata raha msimu huu. Simba hii Yanga asipofungwa. Hey.
Acha utoto.
Simba hii msimu huu, Simba msimu huu. Mimi nazungumza vitu vya fakta. Sawa?
Jonathan Soa.
Yaani Simba msimu huu na yule mchezaji ambaye anaitwa Zoa, yule Zoa yule kauli yake moja tu amesema amesajiliwa kwa B 1.2. Amesema msimu ukianza asipofunga ndani ya mechi hizi mbili, amesema mshahara wake apunguziwe. Zoa amesema katika mkataba wake ameandika kabisa.
Zoa Soa.
Huyo sio Zoa, sio maana yake Kiswahili ni Zoa. Yaani anazoa zoa tu.
Soa ana nini?
Maana yake nini? Kwamba hawezi kumwacha msalama, na ndio maana yule ndio forward bora kama mfahamu msimu uliopita. Uongo uongo. Amecheza mechi 13, ana goli 10. Nani kama yule?
Goli 13.
Hakuna. Tumadhuri. Maana yake nini? Safari hii mkataba wetu ameandika, waheshimiwa, nisipofunga ndani ya mechi mbili, mshahara wangu mnikate mshahara wangu.
Sawa.
Sultani, unamsikia mwenzako?
Huyu hapa ana huyu namfananisha na meli ya Titanic kipindi inazama, kulikuwa kuna wapinduaji wapembeleza marehemu watarajiwa. Huyu kawekwa kwa ajili ya kuwabembeleza. Narudieni, huyu jamaa anaomsema ana nini? Ni mgeni, ameshajua uwanja. Narudieni tena. Mimi nanaongea neno hili, tutaifunga Simba mpaka serikali ya mama itaingilia kati. Itasema kubalini kufungwa. Narudia tena, kwa moto wa Yanga, kwa moto wa Yanga unapopiga mpira mguu mmoja wa kontra balance sana kikosi chote cha Simba. Wallahi wa billahi. Sisi tuna raha, tunapata utamu kutokea Yanga. Yanga ndio timu bora Afrika. Hii Yanga inasaka kuwa timu bora duniani. Tulia. Ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sitaki kukaa kimya. Huyu anatutukana au anaifedhesha nchi. Timu bora Tanzania au Afrika. Unaposema Afrika, Simba iko nafasi ya 5. Niambie uko nafasi ya ngapi?
Tulia, mimi siongelea nafasi. Naongelea ubora.
Ubora ni
Ubora wa uchezaji, usajili, kikosi kingi. Tulia, hii ndio Yanga. Ndugu waandishi wa habari, nawahakikishieni na kuwadhibitishia, Yanga tumejipanga klabu bingwa kuleta kombe. Yanga tumejipanga kuchukua makombe ndani ya miaka 5 chini ya Hersi Engineer. Na kila mwana Yanga GSM kamwandalia bodaboda, shabiki kindakindaki. Kila mwana Yanga atapewa bodaboda, jezi. Hii Yanga ina hela, yani tuna hela mpaka benki kuu wametudhibiti kwamba acheni kuweka. GSM ana hela. GSM kawekeza Yanga, shida yake sio faida ya hela. Shida yake afurahi na wana Yanga wafurahi.